Ladies and gentlemen, popote mlipo, nina wasalimu hamjambo. Happy Sabbath, Happy New Year 2025 in advance. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. Mimi ninaona Rais Ruto ni kana kwamba anachochea mapinduzi katika taifa letu la Kenya. Rais Ruto anachochea revolution katika taifa letu la Kenya kwa kutumia abductions. He is using abductions as a catalyst for revolution. Watch this space. A revolution that is going to come if these abductions are not going to stop. William Ruto will regret. Ruto's advisors are misleading him. Washauri wa William Ruto wanazidi kumpotosha. Because let's see, June, July, maandamano ambayo yalikuwa ya vijana wa Gen Z yalikuwa ni ya kupingana na finance bill, kupingana na ushuru mkubwa, kupingana na mateso. Lakini uliweza kuona jinsi ambavyo watu waliweza kujitokeza kuandamana. Now, the coming revolution in Kenya itakuwa ni ya sababu serikali imeweza kuleta abductions. Some kids are missing. Tangia taifa letu lilipoweza kujinyakulia uhuru, sijawahi ona serikali kama hii ya Bwana Ruto ambayo inawateka nyara vijana. At least kipindi cha Moi, Uhuru, walikuwa wanateka nyara wazazi. Kids, Gen Zs. Yaani Bwana Ruto amemeza upinzani, amelemaza upinzani kabisa. Gen Zs wameweza kusalia kama opposition katika taifa letu la Kenya, wakijaribu kumpiga msasa, anasema kwamba they need to be abducted. Anatuma abductors waweze kuwachukua. Unajua revolution inaanza aje? Siku ya Ijumaa tarehe 27 mwezi wa Disemba mwaka 2024, Embu County waliweza kujitokeza, Embu mzima waliweza kujitokeza wakiongozwa na mbunge wa Manyatta Gitonga Mukunji kuandamana kulalamikia kijana ambaye aliweza kutekwa nyara na serikali, Bill Mwangi. Bill Mwangi alikuwa amechapisha picha ambayo ilikuwa na umbo la William Ruto Kasongo, ila akaweza kutekwa nyara, kitu ambacho kiliweza kusababisha Gitonga Mukunji kumpea William Ruto makataa ya masaa 12 kumwachilia Bill Mwangi. Lakini walipoweza kukataa kumwachilia Bill Mwangi, ilibidi Gitonga Mukunji, mbunge wa Manyatta, kuongoza maandamano. Na mapinduzi yanaanza hivi.
Yaani kuna kitengo fulani ambayo inafanya outside police.
Mheshimiwa, hapo mimi kwa hakika sina uwezo wa kusema kama kuna hiyo, kwa sababu sisi kulingana na kazi yetu, mtu yeyote amefanya makosa, tunafanya kitu inaitwa arrest, na tukitumia njia ambayo inakubalika, analetwa hapa, hakika hata ukikuja utampata pale. Lakini sasa hiyo kitengo ingine sijui kama kunayo, kwa sababu sina uwezo wa kujua kama
Kwamba wanaendelea na uchunguzi. Nataka niongee na wakisikiza na wakifanya nini? Mimi nasema hivi, tumewaongeza 24 hours.
Kama wewe ni mgeni mpenzi mtazamaji, chukua sekunde yako moja, mbili, tatu ukajiandikisha kama mwanafamilia wa Kenyan Media kwa kupiga subscription, kulike video, alafu uweze kushare content hii kuelekea kwa grupu moja mbili, kwa sababu sometimes huwa tunatazama bila ya kuweza kusubscribe pamoja na kushare. Ladies and gentlemen, Waswahili hawakukosea waliposema kwamba usiposiba ufa utajenga ukuta. Unajua ufa, maybe kuna, wacha niweze kuwafunza, wacha nitumie hapa kuwafunza. Maybe kuna kipindi ambapo fundi ameweza kujenga nyumba alafu ukaona crack. Unaona mpenzi mtazamaji, ukaona crack. Huyo fundi asiporekebisha, asibe hiyo crack, ama aanze kujenga upya, ama aweze kusiba huo ama hiyo crack, huenda hiyo nyumba ikifika mahala ambapo inahitajika kufika ikaporomoka kwa sababu ya hizo cracks. I'm using as an example. Maybe ilikuwa ni ghorofa, first floor ikakuwa na cracks, second floor ikakuwa na cracks. Huyu fundi asipoona crack ya floor ya kwanza kabla hajaweza kwenda floor ya pili, aweze kurekebisha, aendelee kujenga vibaya, itafika ile nyumba iporomoke na aanze kujenga upya. Waswahili waliweza kumaanisha hivyo walipoweza kunena kwamba usiposiba ufa utajenga ukuta, utaanza ujenzi upya. Gen Zs waliweza kumpea Rais Ruto nafasi kurekebisha zile cracks ambazo zilikuwa kwenye serikali yake. Walimpea nafasi kurekebisha makosa ambayo yalikuwa kwenye serikali yake. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Lakini Rais Ruto akaziba masikio, hakuweza kuziba cracks ambazo zilikuwa kwa serikali yake. Cracks ambazo Gen Z walikuwa wanataka aweze kuziba ni corruption, abduction iweze kuisha, overtaxation iweze kuisha, misuse and mismanagement of Kenyan taxpayers money iweze kuisha, tribalism, those are the cracks ambazo walikuwa wanaomba Rais Ruto aweze kurekebisha. Ruto badala ya kurekebisha hayo makosa ameendeleza hayo makosa. Sasa ameanzia abduction, corruption ile ambayo inaendelea. Do you think wananchi wakiketi chini vizuri watamsamehe rais? Hapo ndipo mapinduzi yanakujia. Hapo ndipo Waswahili walisema kwamba usiposiba ufa utajenga ukuta. Ruto's advisors are misleading him. Trust me, atakuja kugutuka kipindi ambapo mambo yamechemka. Ground sasa hivi hawataki kusikia Rais Ruto.
Yeye anadhani kwamba ground ni yeye peke yake. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Kutoka hapo atakataliwa. So kipindi ambapo Rais Ruto anazidi kuabduct vijana wa Gen Z, tafadhali tupige kamsa ndiposa waweze kuachiliwa, because itafika kipindi ambapo utaulizwa ulikuwa na nafasi, wenzako wakidhulumiwa, uliweza kuongea? Kama mtoto wa jirani yako, kama mtoto wa Mkenya mwenzako ameweza kukujiwa, haukuzungumza, wewe ukikujiwa utataka Wakenya waweze kukusaidia? What is your take, ladies and gentlemen? Sema nasi narejea na mingi tena zaidi. God bless you, God bless Kenya. Asanteni sana.